Dua kwetu sisi tuliofunga, wewe tumwombee dua dada yetu, Mwenyezi Mungu amlinde na yale anayotaka Mwenyezi Mungu atarajie na ampe inshallah. La, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, umlinde huyu dada yetu ya Allah, muongoze katika njia ya haki ya Allah, mpe imani na yaqini ya Allah, muongoze katika njia iliyokuwa sahihi ya Allah. Ya Allah, umlinde na kila jambo baya ya Allah, ya Allah umlinde na kila shari ya Allah, ya Allah umlinde na kila husda ya Allah, umfanye wepesi katika mambo yake ya Allah. Lile ambalo anatarajia kulipata liko la kheri basi mjalie ya Allah, na lile ambalo anatarajia kulipata liko la shari basi Mwenyezi Mungu muepushie ya Allah. Tunakuomba umlinde kuliani kwake na kushotoni kwake Allah, umlinde juu na chini ya Allah, umlinde na husna na vijisho mbalimbali ya Allah. Na tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, pale alipotoa kile ambacho umetupatia na unapatia watu wengine na kuwasaidia watu wengine ya Allah, mjalie moyo huo uendelee ya Allah, azidi kuwasaidia wanadamu wenzie ya Allah, na upokee msaada wake na kumlipa kwa yale ambayo anayatenda ya Allah. Ya Allah, anamuongezee pale ambapo anapunguza katika mafao yake ya Allah, anapunguza katika kazi zake ya Allah, ya anapunguza katika biashara zake ya Allah. Ila tunajua naye ana familia wanamtegemea Allah, ana mama anamtegemea Allah, ana nduguze wanamtegemea Allah, lakini yote haya anayofanya bado anaendelea kuwatumikia wanadamu wenzie Allah. Tunakuomba mtie rehema na baraka katika kazi zake Allah, muepushe na husda katika kazi zake Allah, umlinde na kila mwenye nia mbaya katika kazi zake Allah. Allah, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, katika saa hii na katika muda huu ya Allah, utupokelee maombi yetu haya ya Allah. Ya wale mmoja wa maimamu kile ambacho umekiomba kwake Allah, basi mjalie Allah kwa uwezo wako na rehema zako ya Allah, kiwe chepesi kupitia kwake ili kiweze kufanikisha Allah. Allah, mjalie umoja huu ambao ameendelea kuona na kuombea umoja huu wa kudumu ya Allah. Tujalie tushikamane kwa rehema zako ya Allah, jalie umoja wetu uendelee kuwepo ya Allah. Tusiangalie taasisi zetu ya Allah, tusiangalie madhehebu yetu ya Allah, tuangalie umoja wa Waislamu ya Allah. Ulinde umoja huu ya Allah, uangalie kwa jicho la huruma umoja huu ya Allah. Kila ambaye ana nia mbaya katika umoja huu Mwenyezi Mungu tunaomba utuepushe naye ya Allah, tunaomba tushikamane ya Allah. Ya Allah, peleka jiji letu la Mbeya ya Allah, ya Allah, peleka jiji letu la Mbeya ya Allah, peleke mbele jiji letu la Mbeya ya Allah, kupitia kwa wale ambao Mwenyezi Mungu unaona watatufaa, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape maono ili uweze kulipeleka jiji letu Mbeya ya Allah, jipeleke mbele ya Allah. Na jiji letu la Mbeya kila siku tuko nyuma ya Allah. Tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako, badilisha mji huu ya Allah, badilisha viongozi ambao hawatufai kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Ya Allah, tunainua mikono yetu hali kwa sisi ni dhaifu mbele yako ya Allah. Ya Allah, wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi ya Allah, na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi ya Allah. Tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, katika saa hii na katika muda huu ya Allah, tunakuomba utumiminie rehema zako ya Allah, utuondolee janga la ugonjwa wa korona katika nchi yetu, katika mji wetu, katika ulimwengu kwa ujumla ya Allah. Ila tunakuomba utuondolee janga la ugonjwa huu mbaya wa korona na magonjwa mengine yote ya mlipuko katika nchi yetu, katika mji wetu na katika dunia nzima kwa ujumla ya Allah. Ila tunakuomba wale wote ambao wamepatwa na maradhi haya, Mwenyezi Mungu wape shifa ya haraka ya Allah, warejee katika majukumu yao ya kila siku ya Allah. Na wale ambao hawajapata maradhi haya, tunakuomba uwalinde Mwenyezi Mungu na maradhi haya ya Allah, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Allah. Ya Allah, kwani umesema niombeni nitakupeni ya Allah, nasi tumeinua mikono yetu tukuomba na tukarajia kwa Mwenyezi Mungu utaikubalia dua yetu ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Naibu Spika, nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umekuwa unaifanya katika jiji letu la Mbeya na maeneo mengine yote. Watu walikuwa wanafikiri pengine unafanya haya mambo katika jiji la Mbeya, lakini tumekuona katika maeneo mengi umekuwa unapita unafanya mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu akujalie. Kwa kweli jambo unalolifanya ni jambo zuri, jambo ambalo linatakiwa, hasa ni mojawapo ya sifa ya kiongozi wa juu. Tumekuona maeneo ya Singida huko, mara huko Arusha, mara huko wapi. Katika mihangaiko yako bado umekuwa huwasahau wale watu wa chini, na hii ndiyo sifa ya kuwa kiongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, umekuwa mtumishi wa wale unaowaongoza, hujakuwa bwana wala hujakuwa mtawala, na hii ndio sera ya uongozi inavyotakiwa. Watu wengi wanashindwa kwenye uongozi kwa sababu wanapochaguliwa, wanapokuwa na madaraka, anataka kuwa yeye mtawala, hataki kuwa mtumishi. Lakini wewe uko tofauti, umeonyesha jinsi gani ambavyo kiongozi anatakiwa kuwa.
Watukufu ndugu zangu viongozi wa taasisi za dini ya Kiislamu mjini Mbeya, waalimu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi nina furaha zaidi ya nyinyi kwa sababu ninapomwangalia Dr. Tulia namwangalia maeneo mawili makubwa.
Mimi aliniongezea ubawa mmoja ambao naweza nikaruka kwa mbawa mbili leo. Wakati nakutana naye Zanzibar University kama mwalimu wangu wa somo la sheria, na ilikuwa somo lake ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenipa hii hali ambayo nyinyi leo mnaniita mwanasheria. Law interpretation. Law interpretation ndio somo ambalo mama amenijalia kipindi nasoma pale Zanzibar University. Kwa hiyo nina furaha kukutana na mwalimu wangu. Na mbawa mbili ambazo leo naruka nazo, yeye aliifanya sehemu moja wapo ya kazi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya viongozi wa taasisi za Kiislamu jijini Mbeya, na mimi nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuendelea kuonyesha kweli ni kiongozi. Tunaamini kwamba wewe ni kiongozi wetu mkuu na sisi ni viongozi wa sehemu ya jamii ya Watanzania katika jiji la Mbeya. Basi leo patapatikana ile kubadilishana uzoefu, na kwa falsafa yako na kwa fani yako ya ualimu naamini utatufundisha vizuri sana katika haya. Lakini kusema ukweli, tunashukuru sana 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 kwa msaada ambao umetujalia jana, lakini pia tunashukuru kwa kuamua kupanga ziara na kututembelea ili kuja kutuona na kuendelea kuombeana dua. Pamoja kabisa tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze. Mwenyezi Mungu akusaidie katika kazi zako.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea zawadi yako mara mbili. Na hii ya leo naona kama macho yangu na yana ukungu, naona pale itakuwa ni mara ya tatu zile boksi pale. Kama sijakosea. Lakini mara ya kwanza ulitoa msaada kwa kaya. Mr. Joshua, unakumbuka ilikuwa ni kaya ngapi?
Mara kwanza kaya 80, mara ya pili pia kaya 80.
Kwa hiyo kaya 160. Una uhakika kwamba ni hawa tu ndio wamenufaika? Mimi nasema hapana. Kaya 160, Mheshimiwa Naibu Spika, kila kaya moja minimum ina watu watano nyumbani pale. Kila kaya moja minimum ina, nikisema minimum maana yake ni kiwango cha chini, lakini sisi mashehe tuna familia zaidi ya watu watano. Mfano Shekhe Pembe simama. Huyo ana wake watatu, ana watoto 11 na moja anakuja reserve. Umeona habari hiyo? Na yote aliyoichukua ilienda kwa watu hao ambao hapa hawakuja. Kwa hiyo kila mmoja aliyochukua hapa hakwenda kula yeye, imekwenda kula kaya ambaye nyuma ya kaya hizo tufanye tu watu watano kila kaya. Mara 180 ni watu 800 hao. Watu 100? No, 160 mara 5 800. Kwa hiyo ile iftari imefaidika watu 800. Lakini haiishii hapo mheshimiwa. Ile iftari sio ya siku moja. Lile bando ni la siku 5 halichachi. Kwa hiyo ukizidisha hiyo 800 mara 5, maana bado zipo mpaka sasa hivi, maana yake ni watu 4000. Umefuturisha watu 4000. Ni ukumbi gani ongeza kuingia? Kwa hiyo tunaposema tunashukuru, tunamaanisha kwamba tunashukuru. Na uzuri wa iftari ile, mimi mwenyewe haikunufaisha watu wa Mbeya tu. Siku ile ile ikaenda Arusha, nikaisafirisha. Kwa hiyo hata wa Arusha wamekula iftari ya kwako. Haikutosha, nimezungumza na mwalimu wa Kigoma, akasema hata yeye mama yake yuko hali mbaya, aliisafirisha kwenda Kigoma. Kwa hiyo iftari hii saizi iko Mwandiga, Kigoma, inaliwa, imetolewa hapa Mbeya. Takbiri! Huyu ndo Tulia Ackson, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukipata wanawake watatu tu kama wewe hapa Tanzania, tumemaliza. Tumemaliza kabisa. Sasa uko peke yako, lakini mapambano unayoonyesha pamoja na kuwa uko peke yako, tafadhali bwana, wewe ni mwanamke. Mnamfuatilia mheshimiwa katika Facebook yake na Instagram yake. Kuna vitu wanavitupia tupia pole, mwishoni lazima ucheke. Sasa mheshimiwa, vile vikatuni na vibonzo mimi huwa vinanitoa mbavu. Yaani kuna ujumbe fulani ukiangalia juu juu unaweza kuona kawaida, lakini kuna ujumbe mule huwa unaofikisha. Sasa vile vikatuni nimevimisi toka juzi sijaviona. Kwa hiyo endelea kuvirushia rushia mule ili tuendelee kuongeza maarifa. Hii ni kuonyesha kwamba tunakufollow. Yaani nikisema kufollow si mnaelewa? Yaani tunakufuatilia. Baada ya kusema haya, mheshimiwa, kwa kweli sisi kabla sijamkaribisha Mwenyekiti, kabla sijakamilisha, katibu wa taasisi kongwe ya BAKWATA kuweza kusema chochote na kisha kukukaribisha. Nilikuwa niseme tu kwamba tunaguswa na unayoyafanya. Hivi karibuni kama mnafuatilia, kuna watu walibainika kwamba wana maisha magumu sana, na hizi ni juhudi pia za waandishi wa habari, wanafanya kazi kubwa, ingawaje huwa hazionekani wala huwa hawasifiwi sana kwa sababu wenyewe wanakaa nyuma ya kamera. Alibainika mama mmoja Inyala kama sikosei. Huyo mama huyo akamuona mheshimiwa ni kipofu, bibi mzee, ana mazingira magumu, amekimbiwa na wajukuu na watoto, anajipikia mwenyewe. Na siku ya kwanza alipopofuka ilibidi badala kushika sufuria akashika figa akaungua. Ikarushwa ile kwenye mtandao, mheshimiwa akaiona. Tafadhali bwana. Timu ilienda mpaka nyumbani kwenda kumjulia hali Inyala nyumbani, na wakampa zawadi aliyompa. Hii ina maana gani? Wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattabi alikuwa hakai ndani kusubiri habari aletewe, anazifata huko huko nyumbani. Siku moja katika doria yake alienda akakuta bibi amewasha moto usiku wa manane, moto unawaka wakati watu wamelala. Alisogea mpaka pale Omari akamuuliza yule ambaye yuko pale kwenye moto na wajukuu, bibi nisogee? Akaambia sogea tu kama umekuja na kheri. Kaambia vipi mpaka saa hizi, mbona saa 8 ya usiku? Mbona watoto wako hapa wamelala wanalia wengine, wewe uko hapa umekoka moto na hapa kwenye chungu unapika nini? Yule bibi akasema, mwanangu, yani hilo swali lako la msingi sana. Mimi hawa wajukuu ni yatima, nimeachiwa na wazazi wao, sina chakula cha kuwapa. Kwa hiyo sasa na wanalia, nimebandika mawe, nimechemsha mawe ili saikolojia ya watoto wajue kwamba kuna chakula kinapikwa ili wapitiwe na usingizi. Omari ilimliza sana. Akasema sasa wewe unafikiria unamshtakia nani? Akasema kwa kweli mimi namshtakia kiongozi huyu wa Waislamu, amekaa huko Ikulu, amekaa huko bungeni, anaendelea tu kutumbua. Sisi tuna shida, ndio namshtakia huyo, kumbe anayemshtaki ndio yeye mwenyewe. Sasa yule ndo tunafananisha na wewe. Hujakaa tu bungeni dada yangu, hujakaa tu Ikulu, unakuja mpaka huku chini kuangalia matatizo ya watu na kuwasaidia pale inapowezekana. Nikuthibitishie tu kwamba daktari dada yetu Dr. Tulia Ackson, kwamba dalili inavyoonyesha hapa kwamba watu wamekaa kwenye jua na wamefunga, hii ni dalili kwamba wanakukubali, wanakupenda, wako tayari kushikamana na wewe. Na hii sisemi tu kinafiki, tunasema tukiwa tumefunga. Na mtu aliyofunga haruhusiwi kabisa kupamba maneno. Ni kwamba nilivyosema ndio hivyo. Kwa hiyo yote yaliyozungumzwa, hata kama usingesema kitu, tusingesema chochote, yaani ukaja tu afu ukaondoka, inajulisha kwamba tunakuhitaji. Na sisi mafundisho yetu ya dini yameshaweka hivyo kwamba kati ya baba na mama nani apewe kipaumbele? Kesi hiyo ilienda mbele ya kiongozi Mtume Muhammad. Mmoja aliamka tu akasema ngoja nikamuulize Mtume. Mtume, baba na mama nani nimfanyie wema zaidi? Mtume akamwambia mfanyie mama. Alafu kisha nani? Akasema kisha tena mfanyie mama. Alafu kisha nani? Akasema kisha mfanyie mama. Alafu ya nne akasema kisha nani? Akasema sasa utamfanyia na baba. Sasa sisi wema tutakufanyia wewe kwa mara ya kwanza, wema tutakufanyia wewe kwa mara ya pili, wema tutakufanyia wewe kwa mara ya tatu, mara ya nne tutaangalia.